Hatimaye baada ya kumalizika kwa mchezo kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya CS Sfaxine kutoka pale nchini Tunisia ambao ulipigwa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024 katika majira ya saa 10 jioni, huku tukishuhudia kwamba timu ya Simba Sports Club ikiweza kuibuka na ushindi magoli 2-1 dhidi ya timu ya CS Sfaxine ya pale nchini Sudani na kuifanya timu ya CS Sfaxine kushika mkia wa kundi A ikiwa na alama 0, huku timu ya Simba na timu ya CS Constantine na timu ya Bravos de Maquis pale nchini Tunisia ya nchini Angola zikiwa zote zina jumla alama 6-6 katika kundi A. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na goli la pili la mchezaji Kibu Denis Kibudenga Kibu Mkandaji ambalo lilifunga katika dakika za mwishoni kabisa za dakika za nyongeza za kipindi cha pili. Inasemekana kwamba mpaka sasa hivi CAF wanasema kwamba refa wa mchezo huo hapo hivyo hakuwa na makosa yote yale, kwa sababu inasemekana kwamba ni sheria mojawapo ya mpira wa miguu kwamba kama kuna dakika ambazo zilipotezwa katika mechi, refa wa mchezo ana maamuzi kabisa ya kuongeza dakika za ziada. Lakini kubwa zaidi hapa ni kuhusiana na mchezaji Shakuru Kumari ambaye inasemekana kwamba alimpiga mlinzi na video yake tayari ishakamatwa, mlinzi wa upande wa kulia wa uwanja katika viti vya orange, ambapo inasemekana kwamba alimpiga teke pamoja na ngumi katika mchezo kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya CS Sfaxine katika majira ya saa 12 jioni. Inasemekana kwamba mchezaji huyo alitumia nguvu za kumpiga huyo mlinzi wa timu ya Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu inasemekana kwamba walinzi hawaruhusi kurudisha ngumi wala kupigana na wachezaji pindi pale ambapo wanakuwa wanapigana na walinzi. Hivyo basi majukumu na sheria ziko mikononi mwa CAF, na leo hii CAF imemfungia moja kwa moja mwaka mmoja mkononi kwa kutokushiriki masuala yote ya soka mchezaji huyo hapo hivyo, pamoja na kumwomba msamaha mlinzi huyo wa uwanja Benjamin Mkapa, lakini vile vile sambamba na kupigwa faini jumla ya shilingi milioni 15 kwa kosa hilo hapo ambalo alilifanya. Lakini kubwa zaidi bado CAF inazidi kufuatilia zaidi kuhusiana na tukio hilo hapo hivyo, na bado hajataja zaidi kwamba timu ya CS Sfaxine italipa fidia kiasi gani baada ya kung'oa viti takriban 256 katika dimba la Benjamin Mkapa. Je, kama mdau wa soka una maoni gani kuhusiana na mchezo ambao unafuata kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya CS Sfaxine utakapigwa tarehe 15 mwezi tarehe 5 mwezi wa kwanza mwakani mwaka 2025 katika marudiano kombe la shirikisho barani Afrika mkondo wa pili kundi A? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Je, ni kwamba wakienda pale nchini Tunisia wanaweza Simba Sports Club waje kufanya fujo zaidi? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Maana mpaka sasa hivi kama vile CAF inataka kuwafunika funika. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na